This is Kings Daughters, women of empowerment and vision. Kwa imani nakwambia utashinda. Ukiwa na imani, haijalishi ni mambo gani unapitia. Ukiwa na imani wewe ni mshindi.
Mwanamke mmoja alikwenda kwa Bwana Yesu, alikuwa na binti yake aliyekuwa ni mgonjwa. Kamsujudia Yesu akasema, nisaidie umponye binti yangu, maana yu karibu kufa.
Kwa imani, kwa imani, kwa imani tutashinda. Kwa imani yako dada, mambo makubwa yatatendeka. Kwa imani, kwa imani, kwa imani tutashinda. Kwa imani yako ndugu, mambo makubwa yatatendeka.
Bwana Yesu akajibu, sio vyema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Akasema, ndiyo Bwana, lakini mbwa pia hula makombo yaangukayo mezani kwa bwana wao.
Kwa imani, kwa imani, kwa imani tutashinda. Kwa imani yako dada, mambo makubwa yatatendeka. Kwa imani, kwa imani, kwa imani tutashinda. Kwa imani yako ndugu, mambo makubwa yatatendeka.
Ndipo Yesu akajibu kamwambia, mama, imani yako ni kubwa sana, na iwe kwako utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Kwa imani ya mama huyu, binti yake akawa huru.
Kwa imani, kwa imani, kwa imani tutashinda. Kwa imani yako dada, mambo makubwa yatatendeka. Kwa imani, kwa imani, kwa imani tutashinda. Kwa imani yako ndugu, mambo makubwa yatatendeka.
Mwanamke mjane alikwenda kwa kadhi mmoja katika mji fulani akidai haki yake. Yule kadhi akakataa kumpa haki yake. Mjane kaendelea kudai haki yake.
Kwa imani, kwa imani, kwa imani tutashinda. Kwa imani yako dada, mambo makubwa yatatendeka. Kwa imani, kwa imani, kwa imani tutashinda. Kwa imani yako ndugu, mambo makubwa yatatendeka.
Kadhi yule kwa muda akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala mimi sijali watu, mjane huyu nitampa haki yake